Mtazamaji, popote pale unapoitazama pia runinga hii, nataka nikukaribisha sana kwenye kituo chetu cha Sayare. Naitwa Mchungaji Ken Rono, mchungaji kutoka kanisa la UPEC sehemu ya South Wareng District, na kukaribisha tukaweze kwenda kwa pamoja kwenye kipindi hiki. Mtazamaji, nataka tu nikukumbusha masuala machache kulingana na maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari ni wa 13, 14 na 15. Biblia ikasema ya kwamba Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unalililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Mpenzi mtazamaji, nataka nikukumbusha hili. Biblia imetuambia ya kwamba wana wa Israeli ilifika kiwango ambayo walianza kulia. Mbona walie? Kwa sababu waliona ya kwamba walikuwa wamefika mwisho. Nyuma yao jeshi la Farao lilikuwa linawaandama, mbele yao kulikuwa na bahari, na upande upande kulikuwa na milima, na wakashindwa ni vipi watakavyoweza kufaulu. Hali yao ilikuwa imewafikisha mahali pale, na sasa wakaanza kumgeukia Musa. Wakamwambia Musa, uliona kwamba katika nchi ya Misri hakukuwa na makaburi, sasa umeona heri tukuje tuangamie hapa jangwani. Musa akawaambia kwamba msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Jua kwamba Musa naye alikuwa ameingiwa na wasiwasi. Musa naye alikuwa ameshindwa ni vipi Mungu ameruhusu mambo haya yatokee, kwa sababu alikuwa akiona kwamba hawataishi tena. Na Mungu akamwambia ya kwamba elekeza, una nini mkononi? Akamwambia nina fimbo. Akamwambia elekeza baharini, maana utakapoelekeza kwenye lile bahari, kuna mambo ambayo Mungu alikuwa anakusudia kufanya. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nataka nikukumbushe hili siku ya leo ya kwamba katika hiyo hali ambayo wewe umekuwa ndani yake, usilalamike wala usinungunike, maana Bwana anapoiruhusu jambo hilo lifanyike, anajua ni vipi atakavyo kukuokoa. Kumbuka kwamba wana wa Israeli si hawako wageni kwa yale ambayo Bwana alikuwa anawafanyia. Elewa kwamba wana wa Israeli si kwamba walikuwa wageni, walikuwa wameona vile Mungu alivyowapigania wakiwa Misri. Aliona miujiza yale yote ambayo yalikuwa yamefanyika kule katika nchi ya ugenini, katika nchi ya utumwa. Mungu akatuma mapigo 10 katika jangwa. Bwana alikuwa akiona, wao watu walikuwa wakiona Bwana akiwapigania. Na sasa tazama, wamefika mahali hapa na wakaona kweli, hata kama Bwana ametupigania kule kote, hakuna vile anaweza tusaidia hapa. Maana sisi haidha tuangamie baharini ama hili jeshi la Farao litumalize. Wapendwa, ninataka nikuhimize mchana ama jioni ya leo ya kwamba Bwana anaenda kukupigania. Wewe kazi yako tu ni kusimama. Kama vile alivyowaambia wana wa Israeli, ndivyo anavyokuambia siku ya leo ya kwamba simama tu ukauone wokovu wa Bwana. Wewe ni jambo lipi hilo ambalo limekuhangaisha kwa muda? Aidha ni ugonjwa ambalo limekuwa kero katika maisha yako. Wewe ulipopimwa ukapatikana kwamba una ugonjwa labda ambalo unajua haina tiba. Wewe unaanza kusumbuka, unaanza kushindwa, utaishi namna gani? Wewe labda kupitia kwa hiyo ugonjwa kuna mambo mengi ambayo hata mpaka watu wameanza kujipanga jinsi watakavyoishi bila wewe. Wengine hata wameanza kupanga, wameanza kutengeneza kamati ya mazishi. Ninataka nikwambie mpenzi mtazamaji ya kwamba usikufe moyo. Simama tu ukauone wokovu wa Bwana atakao kufanyia leo. Ninajua watoto pia wanaweza kuwa wewe uliwalea kwa njia ya Kikristo, lakini wanageuka, wanakuhangaisha mpaka wewe umeshindwa utaanzia wapi, utamalizia wapi. Usingizi siku hizi umekosa kwa sababu unaona vile unavyohangaishwa. Wengine saa hizi ninajua ya kwamba watoto wamekuwa wakipigiwa njia kwa sababu ya karo, hawajui ni vipi watakavyosoma watoto wao. Ninataka nikwambie ya kwamba Baba yetu ni tajiri, Baba yetu sio ombaomba.
Baba yetu ana utajiri wa kutosha, na akisema inatendeka, akisema analeta ataleta tu. Ametuambia kwamba he watches over his word that he may fulfill it. Yaani yeye anaifuatilia neno lake mpaka atakapolitimiza. Kwa hivyo wewe ni vile tu unakosa usubira, ni vile tu unakosa uvumilivu, lakini nataka nikwambie, wacha kukata tamaa, wacha kukufa moyo haraka, wacha kuona matatizo na kumagnify matatizo ambayo uko nayo. Ninataka tu ukaweze kupeana shida zako kwa Bwana. Amesema hoja zenu na zijulikane kwangu. Hiyo ni kwa Wafilipi 4:6. Hoja zako tupeana kwa Bwana. Umwambie Mungu, tazama, mimi nimefanya bidii yangu na mimi umenijalia nimefanya hivi, lakini kufikia hapa mimi sina uwezo. Na yeye aliye mwaminifu anaenda kushughulika kwa njia ya kimiujiza, anaenda kushughulika kwa njia ya ajabu, na unaenda kukipokea kile ambacho umekuwa ukikitafuta kwa muda katika jina la Yesu Kristo. Labda pia katika jamii kuna mambo mengi ambayo yametusonga, yametufikisha mwisho. Wewe unaona ya kwamba labda ndoa yako ina matatizo. Unajiuliza, ni vipi nitaishi namna gani na huyo mtu amekaa mnyama. Mimi nataka nikwambie, badala ya kulalamika na kumwambia Mungu, nataka unionyeshe kama hii ilikuwa ni mjumbe ya kweli, sijui kama hii ndoa ni ya halali. Bwana unikumbushe. Nataka nikwambie Bwana ameihalalisha hiyo ndoa. Wewe uibariki ndoa yako katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa mume wangu, hata kama yeye ni mlevi, hata kama njia zake ni mbaya, hata kama yeye ni msherati, Bwana ninambariki kwa sababu ninajua huyu ndio umenipea kwa maisha. Wacha kubadilisha badilisha mawazo. Wengine wameanza kufikiria ni labda huyu mume ambaye wanaishi naye ama huyu mke ambaye wanaishi naye si halali. Wengine hata wameenda kwa wahubiri wengine kuenda kutafuta kutabiriwa, wanaambiwa hiyo ndoa si halali, enda rudisha mzee yenyewe. Nanishangaza. Na wewe kweli unaamini ya kwamba huyu mtu ambaye uko na yeye si wako, unaenda unaamua kunaenda kudivorce, na Mungu alikuwa amekubariki na mume. Kesho wewe unaanza kuwa tanga tanga. Mungu akusaidie sana. Simama na uone wokovu wa Bwana atakao kupigania leo. Hata kama hali itakuwa ngumu kiasi gani, hata kama mambo yatakusonga kiasi kipi, ninataka nikwambie kwamba kupitia kwa matatizo haya Bwana anatengeneza njia. Bahari ya Shamu hakukuwa kunaonekana dalili kama njia inaweza patikana, maana bahari ni kubwa na maji yalikuwa mengi. Lakini kwa sababu Bwana alikuwa anaifuatilia neno lake ili kwamba apate kulitimiza, alisababisha njia ikapatikana kwa bahari. Na hiyo haikuwa muujiza wa pekee aliyotenda, lakini mengi na mengi zaidi aliwatendea wana wa Israeli hata walipoweza kufika kwenye nchi ya ahadi. Mimi nataka nikwambie mpendwa, wewe tu wacha kuweka macho yako kwa matatizo ya leo. Wewe wacha kuona tu yale mambo ambayo unayapitia kwa sasa. Wacha kulimit Mungu kupitia kwa uwezo wako wa kifedha. Lakini wewe chukua hatua ya imani na umwambie Bwana, ninajua mimi nibarikiwa na kila ambacho umekisema ninaenda kukipokea kwa jina la Yesu, na unaipokea hata kama itakawia. Hata kama hali imekuwa imeonyesha ya kwamba umefika mwisho, lakini nataka umwambie Bwana, tazama mimi nimesimama hapa kama kulingana na neno lako, na mimi ninaamini ya kwamba unaenda kunitengenezea njia, unaenda kunipigania. Hawa maadui ambao ninawaona leo, umeniambia kwamba sitawahi waona tena. Hii ugonjwa ambayo mimi imenihangaisha kwa muda, Baba, nimechoka kukula dawa. Ninajua ya kwamba wewe ni tabibu wa kweli, Jehova Rafa ndilo jina lako, na mimi ninaamini ya kwamba uponyaji ni sehemu yangu. Chukua hatua. Chukua hatua mpendwa, na ukaweza kusimama kwenye pengo, ukaweza kumkumbusha Bwana yale ambayo anakusudia juu ya maisha yako. Sikia, watoto ama wana wa Israeli walililia Musa, wakamwambia Musa, sasa tutakaa namna gani? Walianza kulalamika mpaka wakaona afadhali tungebaki tungekufa watumwa kule nchi ya Misri kuliko kuja kuangamia hapa njiani. Wakawa katika masononeko mwingi, wakawa katika huzuni mkuu, Wakashindwa wataanza vipi, wataishi namna gani, watafaulu siku gani. Lakini wacha nikwambie mpendwa mtazamaji, ya kwamba wewe badala ya kulalamika, badala ya kunungunika, sema mimi nibarikiwa na usonge mbele na ukutane na mazuri mbele. Mimi nashukuru watu ambao huwa hawapimi matatizo walionayo. Unawauliza wengine wanakuambia tuko tu, tunangoja tu, ni kama hii maisha ni kama itatumaliza. Watu wameanza kuona mpaka uchumi ya Kenya siku hizi Wakristo ndio wanalalamika zaidi. Wanasema uchumi ni mbaya. Oh, uchumi ni mbaya. Kama uchumi ni mbaya, kwa Mungu kwani ni mbaya? Unaweza ibadili, unaweza iboresha kwa kukiri mema katika jina la Yesu Kristo. Bwana anaenda kutengeneza njia mpendwa. Hata kama hali inakaa kiasi namna gani, hata kama mambo yamekuwa machungu kiasi gani, ninataka nikwambie ya kwamba Bwana ako tayari kukupigania, kama vile amewaambia wana wa Israeli ya kwamba wacha kulia, wacha kulalamika. Alimkanya Musa akamwambia kwamba wacha kulalamika. Badala ya kulalamika, ninataka wewe usimame ukifahamu ya kwamba Bwana anaenda kukupigania. Hata kama matatizo yamekaa namna gani. Sikia mstari wa 16 akasema, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Ona Mungu vile anafanya miujiza. Wapendwa, kama hamjawahi shuhudia Mungu akifanya, nataka umjaribie hili. Nataka umkaweze kumjaribia Bwana hili tatizo ambalo wewe uko ndani yake kwa kumwamini kikamilifu, na umwambie Bwana, ninajua ya kwamba hili tatizo ijapokuwa limepiga kambi kwa mwili wangu, ijapokuwa limepiga kambi kwa maisha yangu, ninajua ya kwamba kuanzia leo Bwana kuna mazuri ninaenda kuipokea, na utaipokea kwa jina la Yesu Kristo. Wacha kukata tamaa, usikufe moyo, mazuri yapo. Wacha kukufa moyo mpendwa. Nakwambia ya kwamba mazuri yanakuja. Wewe tu simama na uone wokovu wa Bwana atakaokupa leo. Maana haya ambaye amekuhangaisha kwa muda hautayaona tena, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo katika hali hiyo ninataka ujichunguze sana. Ujiulize ni tatizo hili lipi hili ambalo limekusumbua. Nataka tu ujiulize vizuri, kwa pole pole tu. Ujiulize hili tatizo ambalo niko ndani yake, hata kama ni laana ya kiukoo, nataka usema kwamba kuanzia leo inaishia kwangu. Hili tatizo linaisha na mimi, alitaendelea kwa vizazi vichavyo katika jina la Yesu Kristo. Sisi ni wabarikiwa, sisi ni watoto wa mfalme, na watoto wa mfalme hawaombiombi mikate. Sisi ni watoto wa mfalme, na watoto wa mfalme wanaishi maisha mazuri, wanafurahia yale ambayo Bwana amepanga juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Wacha tuombe. Baba, katika jina tukufu la Kristo Yesu, tunakushukuru na kulitukuza jina lako. Asante maana vile ulivyowaambia wana wa Israeli ya kwamba unaenda kuwapigania, kazi yao ni kusimama tu, wakashuhudia wokovu unaowapa. Bwana wa milele, tunaamini siku ya leo ya kwamba wokovu ni sehemu yetu. Bwana unatupigania, ijapokuwa tumepitia hali mingi, tumepitia machungu mengi. Ninajua huyu mpendwa amepima shida zake na akaona kama amefika mwisho, lakini asante maana unatengeneza njia pasipo na njia, unagawa bahari katika jina la Yesu Kristo, na watu wako wanafurahia mazuri ambayo umewaandalia ng'ambo hile katika jina la Yesu Kristo. Asante maana ni wabarikiwa na zote tumebarikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen and amen. God bless you.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie.